Naitwa Edward F. Msimo, ni mkurugenzi wa Ndoto Ajira na pia ni mwanzilishi wa tamasha kubwa ya Afrika Mashariki na Kati ambayo inaitwa Ndoto Ajira. Lengo kubwa la kuwaita leo waandishi habari ni kwanza kuzindua msimu wa pili wa Ndoto Ajira Zanzibar, ambao ni tamasha ambayo itafanyika tarehe 19 Novemba, ambao ni tamasha la vijana wa Kizanzibari pekee, na pia itahusisha wanafunzi wa vyuo vikuu vyote vya Zanzibar, wajasiriamali na wabunifu ambao sio wanafunzi, wote wakutana tarehe 19. Lengo kubwa ni kuwakutanisha na watu waliofanikiwa kiuchumi, jinsi gani wanaweza wakajifunza kutumia ndoto zao kwa ajira. Pia tamasha hilo siku hiyo tutakuwa kuna watu ambao wamejaza fomu kwa walikuwa 770 ambao wale creative idea ambao tumewachuja tukapata 25, baada ya 23 tukawachuja tukapata 15, na sasa hivi tutawachuja tutapata watano ambao watapresent idea zao pale, ambapo mshindi wa kwanza ataondoka na milioni 3, wataondoka na zawadi zipo nyingi kwa mshindi wa kwanza. Ni tamasha ambayo itakuwa la kwanza Zanzibar kufanyika na la kipekee, itakuwa na watu zaidi ya 19,000. Sasa hivi kuna wanafunzi wamejisajili, wanafunzi wa vyuo vikuu pekee na watu wengine mtaani ambao wamefika 16,800 kutumia link yetu ya Google Form, wanajisajili kwa kutumia Google Form. Ndio, alafu pia kuelekea tamasha la Ndoto Ajira ambao msimu wa pili tarehe 19, tarehe 18 tutakuwa na kampeni kabambe ambao tutakuwa na wasanii wote mabalozi ambao watakuwepo siku hiyo tarehe 19 na baadhi ya wadau mbalimbali. Tutaenda kusafisha jiji la Zanzibar. Na pia hii kampeni yetu inaitwa Nitunza Kampeni, ambao tutafanyia usafi na pia tutaenda Botanic Garden. Wote mnajua Botanic Garden iko pale Kilimani na Mbao. So tutaenda kusafisha bustani ile, kupendesha bustani yetu, hiyo bustani ambayo kila mmoja Mzanzibari akienda pale aweze kujivunia. Hii yote ipo ndani ya programu ya Ndoto Ajira. Kwanza, Ndoto Ajira haijaanzishwa Zanzibar. Huu ni msimu wa pili. Msimu wa kwanza imefanyika Tanzania bara, ambao tumeanza na Morogoro, tukaenda Mbeya, tukaenda Dodoma. Na Dodoma tukafanya chuo kikuu cha Dodoma, UDOM, na wabunge zaidi ya 70 walikuwepo pale. Umeelewa? Sasa labda ukuwepo mheshimiwa, akuwepo labda mheshimiwa, nizungumza, huu ni msimu wa pili. Kwa Zanzibar tunafanya ndo mara kwanza. Umeelewa? Lakini msimu wa kwanza tulifanya mikoa mitatu. Kwanza vijana kwanza sio na shaka, kwanza kuhusu kwanza hilo moja. Kwanza kwa sababu ukiangalia kwanza tamasha hili vitu ambavyo tunaviweka kwanza pale. Ingekuwa Tanzania bara wangelipa kiingilio. Kwanza hii ni bure, cha kwanza ni bure, kila kitu bure. Kwanza ukiangalia pale tumeteja pale vijana, cha kwanza anakuja pale anapata vinywaji free ambao mtu sponsor. Pili, tukizungumza kwamba vijana tumwambia kwamba atakuja pale kuna mabinti zote watapata pedi bure au ni sponsor, umeelewa? Na vijana watakuja pale watajifunza, ambao kuna watu ambao maarufu wakubwa ambao Zanzibar wengine ni mara kufika, ambao wanatoka Nigeria, umeelewa? Kwa mfano kuna yule bingwa wa basketball duniani ambaye anakuja na timu ya watu 25 production international media, anakuja kuvunja rekodi, umeelewa? Atakuja Zanzibar, manake kila kitu ni free. Manake kwamba kuna mabalozi nchi 15 watakuwepo Zanzibar. Maana kwamba hata zile zawadi ambazo tunazowapa kila kitu ni bure. Tunachokifanya kijana tunamtengenezea linki, kama ana ndoto yake aweze kupresent mbele za watu wafanyika kiuchumi. Mtu anaweza akaipenda ndoto yake akainvest. Kwa mfano ukiangalia pale Botea kaeleza kwamba kuna kijana mmoja ambaye siwezi kutaja sababu mimi ni mkurugenzi alafu pia ni mwanzishi, ningeweza kutaja ndoto ya mtu wakasema nimpigia kula, umeelewa? Kuna mtu katengeneza ndoto yake moja ambayo ipo tano kumi bora, Mungu akibariki akiingia tano bora, akipresent pale moja kwa moja anaweza kupata sponsor hata asiposhinda. Wale vijana ambao watapresent pale tano bora wana ndoto ambazo Wazanzibari watasema huyu sio Mzanzibari, lakini Wazanzibari ni watu wa Zanzibari hapa hapa. Kingine ndani ya Ndoto Ajira kutakuwa na viongozi mbalimbali wa kiserikali wataelezea kuhusu jinsi gani vijana wanaweza kutumia ndoto zao kuwa ajira kupitia ujuzi ambao wanazo kwa mitaani. Kingine ndani ya Ndoto Ajira kutakuwa kuna vijana wamefanikiwa kiuchumi, wana michezo, sehemu tumegusa sehemu mbalimbali, watazungumzia jinsi kama tunasema kwa encourage vijana jinsi gani kwamba mimi labda Edward, mimi nimesomea business, mimi nimesomea procurement, umeelewa, mwaka 2015 nina bachelor, lakini mimi ningesema ningeajiliwa maana yake singetimiza leo ndoto yangu leo. Lakini ndoto yangu mimi ni project writer. Nimeandika project nyingi sana. Kuna baadhi TV kubwa za TV kubwa ambazo mnazijua nyie, kuna baadhi vipindi vinaruka, ni vipindi ambavyo naandika mimi. Ukiangalia vipindi vingi sana vikubwa naandika mimi Edward F Msimo. Na pia kuna baadhi ya matamasha makubwa ambayo nyie mmesema labda ni mtu fulani anaandika, tamasha kaandaa mwenyewe, nimeandika mimi mwenyewe Edward Msimo. Katika wale project writer, ukisema project writer Tanzania tatu bora, mimi nipo.
Kuna vitu ambao project kubwa ambazo tumeziandika ambazo kidogo siwezi kuzungumza, ambazo matamasha makubwa ambayo mnajua, nimeandika mimi Edward F Msimo.
Mimi kwa majina naitwa Sahir Sururu Rajab, ni mwenyekiti wa Botanic Garden. Nipo hapa kuizungumzia Ndoto Ajira, lakini niko hapa kuzungumzia hii Nitunze Kampeni. Nitunze Kampeni hii ni kitovu cha Ndoto Ajira. Na hii Nitunze Kampeni itakuja ndani ya eneo letu la Botanic Garden Zanzibar. Botanic Garden ni bustani ya historia ambayo bustani hii kwa duniani ziko 7, niseme hivyo. Na hizi bustani za Botanic Garden zilianzishwa tangia kabla ya vita vya pili vya dunia, zilianzishwa na Sir John Clark wa Uingereza, mtafiti wa miti. Kwa hiyo Zanzibar tunajivunia kwa hii Botanic Garden. Na Ndoto Ajira ilipokuja hapa Zanzibar ndiyo ikasababisha hii kampeni ya Nitunze Kampeni kuwepo ndani ya lile eneo. Na mazumuni yake zaidi kusapoti vijana ambao walijitoa, sababu ni vijana wazalendo ambao wamejitoa zaidi ya miaka 6, walihangaika kuhakikisha lile eneo kulirudisha kwenye usmati wake. Eneo lilikuwa ni baya, lilikuwa likichimbwa michanga, lakini lilikuwa limekatwa miti, ilikasababishia kupotea uhalisia wake kwa muda miaka 20. Lakini vijana wale walijitoa kwa muda miaka 5 kulirudisha kwenye hadhi yake. Na hii Nitunze Kampeni lengo lake rasmi ni hasa inakuja kutimiza zile ndoto za wale vijana ambao waliacha muda wao kwa muda miaka 6 kuliweka sawa lile eneo. Lakini mazumuni yake haswa kulitangaza kiutalii ili liweze kuwa na tija kwa wale vijana ambao walijitolea, lakini kuwa na tija na jamii na taifa kiujumla.
Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za Mshindo TV.